Hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia. Bwana, kutokea station hapa tuko na mshabiki wa Young Africans Dosa, bingwa kabisa wa misimu yote Januari mpaka Desemba. Vipi mzee wangu, una amani?
Aise, safi kwema. Imetawala.
Una furaha?
Amani imetawala.
Amani ipo, furaha maanake amani lazima iambatane na furaha.
Amani imetawala. Amani inaambatana na furaha.
Furaha una.
Inawezekana kwa namna nyingine, kwa afya nilokuwa nayo, kwa nguvu nilokuwa nazo, lazima niseme nina furaha, nina amani.
Tuzungumzie sasa performance ya timu yako. Umepata alama moja ugenini, bao la Prince Dube dakika za jioni kabisa linawezesha kuondoka na alama moja mbele ya TP Mazembe. Performance ya timu yako kiujumla umeridhishwa nayo?
Kwanza ni kuwashukuru wachezaji, lakini pia kumshukuru mwalimu na watu wote waliohusiana na ile safari kufika mpaka Kongo. Dakika 90 kwangu mimi hazikuwa bora. Dakika 90 kwangu mimi hazikuwa bora. Kuna nyakati lazima tuwaambie wachezaji. Kuna nyakati lazima tuwaambie viongozi wetu, aidha kwa kuwaomba ama kwa kuwakumbusha. Lakini technical staff pia tuseme nao. Hakuna mtu ambaye anaamini namna tulivyocheza msimu uliopita na namna tunavyocheza msimu huu mtu akasema tuko sawa. Tumepata matokeo ya pointi moja, si jambo baya kwenye football, si jambo baya kwenye timu yoyote, lakini niseme namna dakika 90 tunavyozitengeneza, tunavyozitendea kazi, bado hatujafikia tuliowafanya msimu uliopita.
Wapi unaona ni tofauti, kitu ambacho mnafanya msimu huu ni tofauti na msimu ambao umepita, kwa uzoefu wako na kwa namna ambavyo ulifuatilia msimu uliopita na msimu huu, vitu gani ambavyo ulivyoving'amua hamko sawa?
Moja, kwa matokeo tunayoyapata, kila mtu atakuwa shuhuda. Ukienda kwenye historia ya Yanga, hatujawahi kupata matokeo tunayopata kwa miaka hiyo ya nyuma hivi. Lakini pia kwa namna timu inavyopambania pointi tatu, pia sioni. Ndio maana mimi nikasema kwanza nawapongeza wachezaji kwa kupambania alama moja. Lakini kuna namna tuwaambie wachezaji wetu na technical staff kwa namna wanavyocheza, sisi kama mashabiki wao au mimi kama mshabiki wao bado nasema sijaridhishwa na performance ya ile timu. Kuna namna timu inahitajika kucheza zaidi, maana yake ni kupambana, maana yake kutengeneza nafasi, maana yake ni kuwazuia wapinzani kulikaribia lango letu. Lakini kwa namna tunavyocheza kuna hali ya kufikirisha kuelekea michezo inayofuata. Bahati mbaya watu hatutaki tuzungumze haya mambo kwenye uhalisia, lakini to me naiona bado Yanga haijapata mvuto ambao imepata msimu uliopita. Tuna kazi kubwa ya kufanya sana kuelekea msimu unaokuja.
Katika michezo ambayo imebaki, hasa ambayo mtacheza hapa nyumbani, unaiona Young Africans labda kuweza kuchukua alama zote sita labda?
Alama zipo za namna mbili. Kuna alama za ndani ya uwanja na kuna alama kwenye midomo yetu. Sijui unaelewa vizuri. Alama zipo za namna mbili. Kuna namna za ndani ya uwanja, tukipiga kwa maneno sisi tunakwenda tu robo finali. Lakini ukiangalia namna tunavyozipambania alama tatu, ni walakini sana kuamini hilo
Maana hapo unazungumzia uhalisia.
ndani ya uwanja. Ndio maana mimi nikasema kuna namna wachezaji wetu wanatakiwa wacheze zaidi wanavyocheza. Mechi za ligi ya mabingwa ni mechi ambazo kila nchi zinatamani kucheza, kila timu inatamani kucheza, lakini utachezaje timu hii? Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji wetu, technical staff, waende kwenye viwanja vya kubadilishia nguo na viwanja vya mazoezi, waende wakaangalia ni namna gani tutaboresha kiwango chetu, ni namna gani tutarudisha ubora ambao tulikuwa nao msimu uliopita, ili tupate morali ya kupambana kuhakikisha tunakwenda kumshinda TP Mazembe. Kuna wanaoamini ni rahisi kumpunga TP Mazembe. Kuna wanaoamini hilo kwamba Mazembe ndio timu ya kwenda kuchukua alama 6. Lakini kwa bahati mbaya tumepata alama moja mpaka dakika hii. Kama tu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, TP Mazembe anakuja kutusumbua kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Wapo watu baadhi wanalalamika kwamba kutoridhishwa na baadhi ya viwango vya wachezaji wenu, lakini wapo wengine wanaosema timu iko down kwa kiujumla, kwa maana timu nzima performance yake ipo chini, tofauti na labda na msimu uliopita. Wewe kwa tathmini yako, namna ambavyo umeangalia timu zote mbili, unaona kweli ni kuna baadhi ya wachezaji ambao wako chini ya kiwango?
Haya, kwenye football kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana mtazamo wake.
Na pia wote tunapaswa kuheshimu mawazo yao na mitazamo yao.
Mtazamo wako ni upi?
Lakini hilo nimeshakujibu. Yanga msimu uliopita na msimu ni tofauti. Inawezekana ikawa tunafanana logo na jina tunalotumia, lakini ukiangalia kwenye performance tunavyocheza ni tofauti. Na ndio maana mimi nikasema wachezaji wa Yanga wao ndio wenye mamlaka sisi kudhibitishia mambo tunayosema sio kweli. Wachezaji wa Yanga wao ndio wenye shikilia furaha zetu. Wachezaji wa Yanga wao ndio wanaoshikilia huzuni zetu na vifo zetu. Kucheza hivi tulivyocheza mechi dhidi ya TP Mazembe, kuna walakini sisi tusifaulu kuelekea hatua ya robo finali. Wana kazi kubwa ya kufanya wao kama wachezaji, lakini technical staff pia wana kazi kubwa ya kufanya, lakini viongozi waende wakakae pamoja na wachezaji wao na technical staff kuona ni namna gani tutatafuta morali ambayo tulikuwa nayo msimu uliopita, ambao pia tulikuwa nayo kwenye mechi za awali. Sawa?
Young Africans bwana, kwa mujibu wa msemaji wa Young Africans wanasema bwana, mmepata shida sana, mazingira magumu, mashabiki kule wamewekwa sehemu juani, lakini wamepolwa vitu vyao, wengine baadhi wamepigwa. Mazingira kiufupi Kongo hayakuwa mazuri sana kwa mashabiki ambao wameenda kuisupport timu kule.
Taarifa hizo tunazo kupitia kwa mitandao ya kijamii, pia kupitia kwa afisa habari wetu Ali Shabani Kamwe. Lakini lazima tukiri na tuseme ni jambo la kulilani sana walilofanya TP Mazembe. Ni jambo ambalo kila taifa wakubaliani nalo. Ni jambo ambalo limeondoa taswira la soka la Afrika. Na ni jambo ambalo sisi kama Watanzania hatutowasamehe TP Mazembe kwa namna walichotufanyia.
Mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bwana, kutokea station hapa tuko na mshabiki wa Young Africans Dosa, bingwa kabisa wa misimu yote Januari mpaka Desemba. Vipi mzee wangu?
Aise, safi kwema.
Una amani?
Imetawala.
Una furaha?
Amani imetawala.
Amani ipo.
Amani imetawala.
Furaha, maanake amani lazima iambatane na furaha.
Amani inaambatana na furaha.
Furaha una.
Inawezekana kwa namna nyingine, kwa afya nilokuwa nayo, kwa nguvu nilokuwa nazo, lazima niseme nina furaha, nina amani.
Tuzungumzie sasa performance ya timu yako. Umepata alama moja ugenini, bao la Prince Dube dakika za jioni kabisa linawezesha kuondoka na alama moja mbele ya TP Mazembe. Performance ya timu yako kiujumla umeridhishwa nayo?
Kwanza ni kuwashukuru wachezaji, lakini pia kumshukuru mwalimu na watu wote waliohusiana na ile safari kufika mpaka Kongo. Dakika 90 kwangu mimi hazikuwa bora. Dakika 90 kwangu mimi hazikuwa bora. Kuna nyakati lazima tuwaambie wachezaji. Kuna nyakati lazima tuwaambie viongozi wetu, aidha kwa kuwaomba ama kwa kuwakumbusha. Lakini technical staff pia tuseme nao. Hakuna mtu ambaye anaamini namna tulivyocheza msimu uliopita na namna tunavyocheza msimu huu mtu akasema tuko sawa. Tumepata matokeo ya pointi moja, si jambo baya kwenye football, si jambo baya kwenye timu yoyote, lakini niseme namna dakika 90 tunavyozitengeneza, tunavyozitendea kazi, bado hatujafikia tuliowafanya msimu uliopita.
Wapi unaona ni tofauti kitu ambacho mnafanya msimu huu ni tofauti na msimu ambao umepita? Kwa uzoefu wako na kwa namna ambavyo ulifuatilia msimu uliopita na msimu huu, vitu gani ambavyo ulivyoving'amua hamko sawa?
Moja, kwa matokeo tunayoyapata, kila mtu atakuwa shuhuda. Ukienda kwenye historia ya Yanga, hatujawahi kupata matokeo tunayopata kwa miaka hiyo ya nyuma hivi. Lakini pia kwa namna timu inavyopambania pointi tatu pia sioni. Ndio maana mimi nikasema kwanza nawapongeza wachezaji kwa kupambania alama moja. Lakini kuna namna tuwaambie wachezaji wetu na technical staff kwa namna wanavyocheza, sisi kama mashabiki wao au mimi kama mshabiki wao bado nasema sijaridhishwa na performance ya ile timu. Kuna namna timu inahitajika kucheza zaidi, maana yake ni kupambana, maana yake kutengeneza nafasi, maana yake ni kuwazuia wapinzani kulikaribia lango letu. Lakini kwa namna tunavyocheza kuna hali ya kufikirisha kuelekea michezo inayofuata. Bahati mbaya watu hatutaki tuzungumze haya mambo kwenye uhalisia, lakini to me naiona bado Yanga haijapata mvuto ambao imepata msimu uliopita. Tuna kazi kubwa ya kufanya sana kuelekea msimu unaokuja.
Katika michezo ambayo imebaki, hasa ambayo mtacheza hapa nyumbani, unaiona Young Africans labda kuweza kuchukua alama zote sita labda?
Alama zipo za namna mbili. Kuna alama za ndani ya uwanja na kuna alama kwenye midomo yetu. Sijui unaelewa vizuri.
Alama zipo za namna mbili, kuna namna za ndani ya uwanja.